Bana, mambo yamekuwa mengi sana. Oktoba 29 ina mambo mengi sana. Wapo ambao wanaamini kuna uchaguzi, wapo ambao wanaamini ni siku ambayo ni ya kutoka nje na kupigania haki zao au haki za raia wa Tanzania kutokana na ile hali ya kisiasa ambayo inaendelea hapa nchini. So tuachane na hayo. Tukichukulia kama Oktoba 29 ni uchaguzi, Manara ni moja ya mtu ambaye anagombea pia nafasi ya udiwani pale Kariakoo na ni mmoja ya celebrities ambao wamepata nafasi au spotlight kwenda kwenye siasa na kupokelewa kwa ukubwa au kupitishwa kwa ukubwa kwenda kugombea nafasi ambazo wao waliziwania hapo kabla na kupitishwa na wajumbe. Yes. Sasa kuna habari ambayo imekuwa ikisambaa sana mitandaoni hivi sasa ambayo si nzuri, japo kwa tofauti za kisiasa, itikadi za kisiasa kwenye social media, kuna baadhi wanafurahia, lakini kuna baadhi pia wanahuzunika kwamba katika jambo la kibinadamu hii inakuwa si sawa. Lakini nini ambacho kinaenea au kinavuma sana mitandaoni ni kuhusiana na hali ya kiafya ya Haji Manara, especially tatizo ambalo linasemekana ni tatizo la ugonjwa wa akili. Inasemekana Manara ameugua uchizi kiasi kwamba imekuwa ghafla tu kiasi kwamba hadi kuongea mwenyewe, na hivyo ndugu wameamua kumkimbiza kumpeleka hospitalini, hospitali ya taifa ya Muhimbili, kitu ambacho hakuna hata mmoja ambaye ameconfirm swala hilo hapo kutoka upande wa ndugu zake na Manara. Lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, na hii ni moja ya DM ambayo imeachiwa na blogger maarufu tu nchini Juma Lokole, nitaisoma kama ilivyo, ambaye pia alipenyezewa taarifa na mtu ambaye anadai ana uhakika na hali ya Manara ambaye hivi sasa amelazwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, kwamba tatizo kubwa ni ukichaa. Mtu huyu ambaye alituma hiyo taarifa kwa Juma alisema, Juma, mambo, una habari? Kakako Haji Manara kawehuka kama kawa chizi kabisa wa kufungwa kamba, ninavyokuambia yuko wodi ya vichaa Muhimbili, ficha namba yangu. And then Juma kaulizia, unasema kweli, kuanzia lini maskini ya Mungu? Huyo binti akathibitisha kwamba kweli kabisa yupo Muhimbili. Umeona? So hizo taarifa tu ndizo ambazo Juma yeye alikuja kuziposti mitandaoni kwenye mtandao wa Instagram kwamba hali ya Manara hivi sasa iko hivi. So tutaendelea kufuatilia kwa umakini kama je ni kweli hili swala lipo, lakini kama itakuwa sivyo basi tutakuja tena kukanusha taarifa kama hizo. Mimi naitwa Saidi Travis, ciao.